Naomba msiongezeke tena watu wengine, naona mnakuja mnatoka, naomba msiongezeke kwa kutupa.
Katika maziko kama haya kina mama kuja na wao makaburini, lakini tumetoka nao msikitini na wao wanafuata kwa nyuma. Hivi unavyoona wako nje hapo, wametanda nje, hawaamini kama Dida amelala leo hapa, hawaamini. Sijui tutakapotoka tutawaangalia vipi, maana tunatoka bila yeye, tunatoka yeye. Kwa hiyo hawaamini. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kwamba huyu alikuwa ni mtu sawasawa, na siku zote omba unapofika mwisho wako hapa duniani basi uzikwe namna hii. Ukipata kuzikwa namna hii, hakika ni faraja kubwa kwamba unaonekana wewe ulikuwa ni mtu wa sawa sawa. Kwa hiyo sisi bwana, kwa niaba ya wafanyakazi tunawashukuru sana na tupo pamoja na familia, na ahadi ya mkurugenzi ni kama nilivyoisema. Asanteni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa niaba ya familia ya mzee wetu Shaibu na Bi Mariam Mwinyi, tunatoa shukrani nyingi sana za dhati kwenu nyinyi nyote mlioacha shughuli zenu na kuja kumsindikiza mtoto wetu. Tunasema kwamba hatuna cha kuwalipa ila malipo mtapata kwa Mwenyezi Mungu. La pili, naomba kwa jinsi tulivyokuwa hapa leo, basi inshallah kesho baada ya salatu maghribi pale nyumbani kwa bi mkubwa tutafanya dua. Kwa hiyo tunaomba ili muweze kuhudhuria wote. Kwa hiyo ninawaomba sana mlipojitokeza kwa wingi siku hii ya leo, basi na kesho nayo mjitokeze. Na ninajua tumeweka muda mrefu sana katika jambo hili, lakini kwa mapenzi yenu kwa binti yetu imeonyesha kwamba mnampenda sana, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Kwa hiyo hatuna la kusema zaidi ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La mwisho nilikuwa naomba wafanyakazi wote wa Wasafi FM mmeombwa msitoke, kuna dua ya mwisho kumwombea marehemu. Kwa hiyo kama ni sehemu ya familia, basi tunaomba mbaki sawa, ili tuweze kukamilisha jina. La pili, la mimi la mwisho, hatutakuwa na cha ziada siku ya leo, lakini yeyote ambaye atakuwa anasikia bado ana joto la kuwafariji wana ndugu, tunawafungulia milango mpaka wazi, karibuni sana. Baada ya kusema haya, tumuombe Mwenyezi Mungu atuweze kutujalia turudi nyumbani salama, kama tulivyokuja. Karibu. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.